Zuru katika kaunti ya Nyandarua na Murang'a. Viongozi kutoka kaunti ya Murang'a wamesema kuwa ziara hii ni muhimu katika kufanikisha miradi ya maendeleo. Na kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu Robert Gakure akizungumza na baadhi ya viongozi hawa. Robert Gakure.
Naam, shukran. Na moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, ni kweli ziara ya Rais Mlimani inaendelea leo ikiwa ni siku ya tatu ambapo anazuru kaunti za Nyandarua na kaunti ya Murang'a. Na leo kaunti ya Murang'a anazuru katika eneo bunge la Kangema ambapo atakuwa anazindua mradi wa maji ya kilimo ya Kaihi ambayo inatarajiwa kuwa faida kwa zaidi ya boma 2500. Na bila kuzungumza mengi, ningependa niwashirikishe viongozi kutoka kaunti ya Murang'a ili waweze kutuarifu ziara ya rais katika kaunti ya Murang'a iko na manufaa gani kwa wakazi. Tukianza na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a, ziara ya rais katika kaunti ya Murang'a iko na manufaa gani kwa wakazi?
Thank you so much. Today we are happy that the president is visiting us and his visit will be able to unlock our projects within our county. Leo anakuja kule Gakira Market na tunafurahia sana, kina mama watapata soko safi na hiyo soko itakuwa inakamilika. Pia kuko na maji ya ukulima. Murang'a, 90% of our economy depends on agriculture. We are happy that our hiyo maji itatusaidia kwa maneno ya ukulima. Anakuja Maragua Ridge, pia na Maragua Ridge ni maneno ya maji ya ukulima ama maji ya unyunyuzi. Alafu tukitoka hapo tunaenda pale affordable housing pale Makuyu. We are very happy. We are also very happy to realize that our people needed the president's visit more than even the leaders wanted, because our people are wise, our people are intelligent, they want to see development, and they are just telling us to stick within the government because we are the people who can make their projects to be unlocked. They are full in support of his visit and they are very excited that the president is around. In fact, what we are dealing with, the constituencies and the areas is not touring. They are really complaining because they know what is the meaning and what is the power of a government in power. Asante.
Niweze kumshirikisha Seneta Veronica Maina ili na yeye tupate hisia zake ziara ya rais leo katika kaunti ya Murang'a.
Ningependa kwanza kukaribisha Rais Murang'a County tena. Hii ni jimbo la Murang'a na tunapenda rais, na kama unaweza kukumbuka watu wa Murang'a ama kitengo cha katikati kilipea rais 47% of the total vote, na kwa sababu hiyo rais ni lazima arudi kwa kitengo cha katikati, kwanza kusema asanti kwa wale watu waliomchagua na tena kuonyesha manufaa ya hiyo uchaguzi ilikuwa nini, ubora wa hiyo kura ilikuwa nini, ni kuleta maendeleo, maendeleo ya barabara, maendeleo ya maji, maendeleo ya tuseme soko, maendeleo hata ya agriculture, ni kusupport farmers ndio waweze uuzaji wa kahawa, wa majani, wa maziwa ukuwe wa maana zaidi kwa wakazi wa Murang'a. Kwa hivyo tunashukuru rais sana kwa kufika hapa na tunafurahia hata watu wetu. Watu wetu hawafanyi mahesabu ya kutoa, wanafanya mahesabu ya kuongeza, mahesabu ya addition. Sisi tunaleta serikali na tunachagua serikali, hatuwachagui ndio waketi kwa viti ati tuwe tunasema tuko na wabunge ama tuko na rais ama na makamu wa rais. Tunachagua viongozi ndio wasaidie maendeleo ya wananchi na ndio wasaidie vile tunaweza kudevelop hii region ikuwe kama region zingine. Kwa hivyo tumefurahia na tunauliza aendelee kutembea hata next week akitaka kurudi, sisi tuko karibu kumkaribisha, bora tu akuje na maendeleo, sisi tutamuunga mkono.
Asante, asante, asante. Asante. Tumalizie na mbunge Sabina Chege. Pengine wito wako kwa viongozi, haja ya kufanya kazi na serikali ili Wakenya wanufaike na miradi ya maendeleo.
Ningesema kwamba viongozi wakichaguliwa, wao huchaguliwa ili wafanye kazi na wafanyie wananchi kazi, si wafanye siasa zao za kesho ama kesho kutwa. Na kiongozi ambaye ako na maono haangalii maneno yake ya kuchaguliwa 2027 ama the next election, lakini yeye huangalia legacy. Wewe ukitoka kwa uongozini watu watakukumbuka kwa nini? Kwa hivyo ningesema ni vizuri watu wafanye kazi na serikali, na nataka kusema watu waache kugojea kubembelezwa. Kama wewe ni kiongozi ulichaguliwa, especially wale walichaguliwa na chama cha UDA na hii serikali ya William Ruto, wewe ndio unafaa kukuja mapema, unafagia barabara, unagojea rais ili unamwambia yale matakwa ambayo wananchi wako wanataka, yale mahitaji ambayo yako ya development. Lakini si watu wamechaguliwa wanataka kubembelezwa, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni senator ama wewe ni governor. Wewe ndio unafaa uwe pale mstari wa mbele Ili rais akikuja uweze kumwambia yale maneno ambayo wananchi wako wangetaka. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha viongozi wote, wale ambao wamefika, wale hawajafika. Huyu ni rais wenyu, hatuna Kenya ingine, rais ni mmoja, hakuna uchaguzi kesho, hakuna kiongozi mwingine ambaye anachaguliwa mpaka 2027. Na Mungu atusaidie sana. Na tunasema karibu rais katika kaunti ya Murang'a, na arudi tena na tena, kwa sababu akija maendeleo inaonekana.
Asante.
Asante.
Asante sana. Ni hisia za viongozi kutoka kaunti ya Murang'a ambao wanaendelea kusema kuwa ziara ya rais katika kaunti hii ya Murang'a itakuwa na manufaa mengi kwa wakazi kuhakikisha kuwa wamepata miradi ya maendeleo. Ni taarifa ambayo tunafuatilia ili tuweze kukuletea yatakayojiri. Kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Asante sana Robert Gakure kutoka kaunti ya Murang'a. Kwingineko.